Ucheshi, tamaduni zetu, upendo, asili yetu, ukarimu, Afrika. Na hii ni Sura ya Dunia TV.
Your world of documentaries.
Wamakonde wamekuwa na utaratibu wa kuweka ndonya kama sehemu mojawapo ya utamaduni wao. Najua kuna mengi usiyoyafahamu kuhusiana na asili ya ndonya. Sasa ili kujua mengi na kujua chimbuko la kabila la Wamakonde, endelea kusalia nami. Jina langu ni Dunia Patrick. Wamakonde ni moja ya kabila linalopatikana kusini mwa nchi ya Tanzania na kaskazini mwa nchi ya Msumbiji. Lugha yao ya asili ni Kimakonde, ambacho chenyewe kina mgawanyiko wake kulingana na mazingira. Yaani, kuna Kimakonde cha bara, yani kile Kimakonde kilichochanganyika na Kiswahili, yani Kimalaba, na kuna Kimakonde cha ndani ndani wanakiita Kimawia. Hiki ndiyo kile Kimakonde chenyewe kabisa cha asili. Yaani mtu anaweza kuongea na usielewe kama wewe sio Makonde wa kundi hili. Ukiwa hapa Tanzania, Wamakonde wanapatikana mkoa wa Mtwara, hasa hasa Mtwara mjini. Lakini kutokana na mabadiliko ya maisha, Wamakonde ni moja ya watu wanaosambaa sana, japo hawasambai maeneo ya mbali. Kwa ufupi tu, neno Wamakonde, konde au msitu, lina maana ya watu wa msituni. Na hili jina walilipata baada ya mapambano ya kivita yaliyopata kutokea maeneo tajwa takriban miaka 500 iliyopita. Na kabla ya watu hawa kuitwa jina hili moja la kikabila, walikuwa wakiitwa majina ya koo kulingana na maeneo yao. Kwa ujumla, Wamakonde wana utamaduni wao ambao ni uchongaji na tamaduni zingine kama uchezaji wa ngoma ya sindimba, vyakula kama chikandanga na ming'oko, matambiko na ususi. Lakini kutokana na kabila la Wamakonde kuingiliana na makabila mengine, kumekuwa na tamaduni ambazo Wamakonde wamekuwa nazo. Hivyo kwenye makala hii tutajadili mambo kama kujichora, kujitoboa, kujikata vidole na kuchonga meno. Sasa tuangalie ilikuwaje mpaka Wamakonde wakaanza kujichora, kujichanja, kuchonga meno na kukata vidole vyao. Inasimuliwa kuwa mnamo karne ya 16 mpaka ya 19, yani mwaka 1500 mpaka 1800, biashara ya utumwa ilishamiri sana maeneo ya pwani ya Afrika Mashariki. Kulingana na masimulizi na baadhi ya maandiko yanasema kuwa huko kusini mwa Tanzania na kaskazini mwa Msumbiji kulikuwa na njia ya biashara ya utumwa iliyokuwa ikisimamiwa na Wamakua na baadaye Wayao. Hivyo katika kutekeleza biashara hii kulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa watumwa kutoka sehemu hizi, na moja ya kabila ambalo lilikumbwa na biashara hii ni Wamakonde. Historia inasema hivi: kabla ya biashara ya utumwa, Wamakonde hawakuwa na utamaduni wa kujichora, kujitoboa, kujikata wala kuchonga viungo vya miili yao, isipokuwa utamaduni wao ilikuwa ni uchongaji wa vinyago. Lakini kutokana na uwepo wa biashara ya utumwa, ndipo Wamakonde walipoamua kutafuta njia ya kupambana na biashara hiyo. Inasimuliwa kuwa sifa ya mtumwa ilikuwa ni kuwa na nguvu, kuwa na muonekano mzuri na asiwe na majeraha wala alama yoyote mwilini mwake. Sasa Wamakonde waliamua kukata baadhi ya vidole, chonga meno, kutoboa midomo kwa ajili ya kuweka ndonya ili wafanyabiashara watakapokuja wasiwachukue, kwani mtumwa alitakiwa kukamilika viungo vyote vya mwili na bila kuwa na majeraha. Hivyo idadi kubwa ya watumwa wa Kimakonde walikuwa wakiachwa hapo hapo, kwani mtumwa aliyekuwa akisafirishwa kwenda Zanzibari alipaswa kuwa mtu mwenye viungo vilivyokamilika. Na kila wakati wafanyabiashara walipokuwa wanafika kwenye maeneo ya Kimakonde hawakuchukua mtumwa, kwani walidhani kuwa watu hawa wana ugonjwa wenye kuwatoa mapele na alama mbalimbali mwilini mwao. Ifahamike kuwa sio kama wafanyabiashara hao hawakujua kuwa Waafrika wana utamaduni wa kujichora, ila kwa Wamakonde ilikuwa tofauti, kwani walikuwa hawachongi kama sehemu ya urembo, hivyo alama hazikuwa nzuri na wakati mwingine vidonda vyenye kutisha. Na mara baada ya kuonekana kuwa endapo kujichora hauchukuliwi, jambo hilo likaendelea na likawa kama sehemu ya maisha, na mtu ambaye hakufanya hivyo alionekana kama mtumwa. Na kwa kuwa watu waliogopa kutengwa na kuchukuliwa utumwani, kila familia ilibidi wafanye hivyo, japo mambo yalikuwa magumu. Kwa mfano, Suala la kuchonga meno lilikuwa ni hatari na lenye maumivu sana. Historia inasema kuwa mara baada ya biashara ya utumwa kuisha mnamo karne ya 19, Wamakonde wamejikuta wakiendeleza utamaduni wa kuchonga meno, kutoboa ndonya na kujichora michoro usoni kwa kisu cha jadi. Na mpaka kipindi cha ukoloni ambapo Tanganyika ilikuwa chini ya Ujerumani kuanzia miaka 1890 mpaka miaka ya 1919, bado Wamakonde waliendeleza tamaduni zao. Na hata kipindi cha Waingereza, yani kuanzia miaka ya 1920 mpaka miaka ya 1960, bado mambo yalikuwa hivyo hivyo, lakini kuna mabadiliko, kwani mwanzo ilikuwa ni kuzuia utumwa, lakini kwa wakati ule ilikuwa sehemu ya urembo, na kama ni kijana hukuwa na chochote mwilini mwako, basi wewe ulionekana wa ajabu sana na sio mjanja wa mji na hauendani kabisa na wakati. Hivyo hata kukawa na wasanii maarufu wa kufanya kazi hizo kwa ubunifu na kwa gharama kubwa. Kwa sasa tamaduni hizi za kujichora, kuchonga meno, kukata vidole na kutoboa midomo zinaonekana kufa, na ukiuliza sababu ya kufa ni kwamba tamaduni hizo si sehemu ya Wamakonde, kwani zilianzishwa kutokana na utumwa na sasa utumwa huo haupo tena. Basi huo ndio mwisho wa simulizi fupi ya makala ya kabila la Wamakonde. Sasa ili uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu kila zinapotoka, usisahau kusubscribe. Pia comment kwa kutoa maoni yako kwamba ni kabila gani ambalo ungependa kulisikiliza katika Sura ya Dunia. Kwa niaba ya Musa Nyakati ambaye ni mwandaaji wa makala hizi, jina langu ni Dunia Patrick.